Ipo.
Mbona naona kama mnakasirika?
I see as if we are angry, some sort.
Yeah, kama nilivyosema, ninashukuru Mungu kupata nafasi hii.
Like I said previously, I thank the Lord to get this place.
Na kwa wale ambao wanijui,
For those who don't know me,
jina langu naitwa Charlotte.
Her name's Charlotte.
Natokea hapa hapa Brisbane na mie.
I'm also from here, Brisbane as well.
So Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku ya leo nilitamani tuongee neno ndogo tu
Today I had the chance to, so we can discuss something small,
ambalo linaitwa hofu.
something that is called worry or worries.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijaendelea, mnaweza kuniambia hofu ni nini?
Before we continue, who can tell me what worrying or worries are?
Lakini ni hali ya kutokujiamini.
Our pastor here says it's a behavior of not believing in yourself.
Kuna mwingine?
Anybody else?
Bwana Yesu asifiwe. Hofu ni uoga. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jibu zote ni sawa, zote ziko sawa, zote zinaendana.
Mom said here, worries is fear, and all the answers are correct, they align together.
So mie nilivyokwenda kimawazo yangu,
As in my thoughts,
mimi nilikwenda kuona kwamba hofu ni hisia ya wasiwasi,
so that worries is a behavior of worrying at the same time, I suppose.
uoga kama walivyosema,
Fear is among them,
au mashaka
or doubt.
yanayompa mtu pindi anapokabiliwa na hatari
When what that appears to someone when they're in danger,
au kitu kinachotisha
or something that scares them,
au jambo lisilopendeza.
or something that isn't good.
Lakini kiroho,
But spiritually,
hofu huja kwa sauti mbili,
worries comes in two voices.
na hizo sauti mbili
And those two voices
ndio pointi ambazo tutakwenda kuongelea siku ya leo.
is the point we'll discuss today.
Hofu ya kwanza
First one
ni hofu toka kwa Mungu au hofu ya kiungu.
is first worry is from up in heaven, from God or creation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hofu kutoka kwa Mungu,
Worries from God
hii ni hofu inayokupeleka kumcha Mungu,
it leads us to believe in it,
kukaa mbali na dhambi,
to be distanced from sin,
kutii,
to obey,
kuheshimu mamlaka ya Mungu.
respect
Bwana Yesu asifiwe sana.
God's authority.
Kwa hiyo hiyo ndio hofu kutoka kwa nani? Kwa Mungu.
So that is one of the worries coming from God.
Na bila kukawa tutakwenda kuona dalili za hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Without taking too long, we'll see the behaviors of that.
Unapojua una dalili hizi,
When you know you have these among yourself,
jua una hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
if you have these behaviors or attributes, you know you have worries or fear of God.
Kwanza,
First,
hofu ya Mungu inakufanya uombe zaidi.
having fear of the Lord makes you pray constantly and a lot.
Unapoomba zaidi au unapokuwa na hamu ya kuomba kila muda,
When you pray constantly, when you have the thirst of praying every time,
ujue wewe una hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
just know you fear the Lord.
Lakini kama hauna muda wa kuomba, yani wewe una hofu ya nani?
If you do not have time to pray, I assume you do not fear the Lord.
Ya pili, inakufanya ujitakase.
Secondly, it makes you purify yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa na hofu ya Mungu,
If you fear the Lord,
unakuwa unajitakasa kila muda.
you purify yourself every single time.
Yaani wewe unakuwa mpya kila muda.
You are new every single time.
Unajitenga na dhambi.
You distance yourself from sin.
Unakimbia kukaa karibu na watu wenye dhambi.
You run away from sin people to people who have sins.
Hizo zote ni dalili za hofu ya Mungu.
Those are all attributes of fear of the Lord.
Obedience.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijikuta hauna utiifu
If you're not obedient
mbele ya Mungu au mbele ya watu au mbele ya wazazi wako,
in front of your parents, people, or God,
ujue huna hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
just know you do not fear the Lord.
Lakini ukijikuta una hivi vitu ambavyo nimeongea hapa,
If you find yourself with these attributes that I've mentioned here,
ujue una hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
just know you fear the Lord.
Pia ya mwisho,
And last but not least,
inakuondoa mahali pa hatari.
it leads you somewhere safe away from danger.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa mahali pa hatari na unapokuwa na hofu ya Mungu,
When you're somewhere dangerous, when you have fear of the Lord,
ile hofu inakuingia, unatoka mahali pale.
that fear of the Lord will come upon you so you can leave that place.
Labda panaweza kutokea kitu kibaya
Perhaps something bad could happen
ambacho kingekuumiza.
that could have harmed you.
Unaweza kutokea kitu kibaya ambacho kingepoteza maisha yako.
Something bad that could have caused you death.
Hiyo ni hofu ya Mungu inakuondoa hapo mahali hapo.
That is the fear of the Lord that takes you away from that place.
Yaani inakuondoa mahali pa hatari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tulisema kwamba hofu ya Mungu
We said God's fear,
inakufanya ummche nani? Mungu.
it makes you lead and worship and praise the Lord all the time.
Kama kuna mwenye yuko tayari anaweza kutusomea kitabu cha Methali 1 sura ya 7.
And someone who's ready to open the book of Proverbs, chapter 1.
1:7. 7.
Chapter 1, verse 7.
Tunasoma Methali mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wake wa 7 inasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Amen.
Amen.
So that scripture you can find in the book of Proverbs, chapter 1, verse 7.
Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia jinsi gani kitabu cha Methali kimesema?
When you read that, you'll be aware of what the book of Proverbs says.
Kimesema kwamba kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa.
It says, believing in God is a key of knowledge.
Unapokuwa na hamu au hofu ya kumtumikia Mungu
When you have the thirst of working or working for the Lord,
au hofu ya kuogopa Mungu,
or the worries or fear of the Lord,
inakufanya uwe na maarifa zaidi, hata kama hujasoma.
it gives you a lot of knowledge, even though you didn't go to school.
Pia
On top of that,
kimesema kwamba bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
it says,
Bwana Yesu asifiwe.
but those who are stupid, they ignore the wisdom.
Wale wasiopenda kumcha Mungu
For those who don't believe in God,
wana hizi tabia hapa.
they have those behaviors.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hizo ni dalili za yule anayemcha Mungu au yule ambaye ana hofu ya Mungu.
So those ones are the things that someone who believes in God or fears the Lord can carry.
Tunaenda kwenye jambo letu la pili.
We go on a second part of it.
Jambo letu la pili ni hofu toka kwa shetani.
Another part of it is fear from the devil.
Na hofu kutoka kwa shetani
And fear from the devil or satanic
ni silaha ya kisaikolojia
is a weapon of psychology.
na kiroho inayotumiwa kudhoofisha imani,
Through your spirit that leads your spiritual life out.
kuleta mashaka
To bring fear or worries,
na kumfunga mtu katika utumwa wa mawazo.
and that contains you as a slave of thoughts or mind.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndo definition ya nani? Ya hofu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe.
In short, that's a definition of fear of the devil.
Unapojikuta una hali hizi,
When you find yourself with these attributes,
jua hiyo ni hofu ya shetani.
just know you fear the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia tutakwenda kuona dalili
And we'll see other attributes
za shetani.
of demonic or satanic.
Kwanza,
One,
unakuwa na mashaka.
you have worries at all times.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotaka kufanya kitu,
When you want to do something,
Mashaka ndio yanakurudisha nyuma.
You find that all your worries are taking you backwards.
Ujue hiyo ni dalili ya shetani au hofu ya shetani.
Just know that is a behavior or fear of the devil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pia
Two,
inakupa uwe na wasiwasi.
it gives you a lot of doubts.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasiwasi ni nini?
What is doubt?
Uoga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasiwasi ni hiyo hiyo woga,
Doubt is also fear.
pia hiyo hiyo mashaka,
Worries as well.
yote ni moja tu.
All in one.
Unapokuwa na wasiwasi na kitu,
When you have doubts about something,
huwezi kukifanya.
you won't be able to do it
Kwa sababu ya nini? Una mashaka.
because you are worried,
Au kwa sababu ya nini? Una wasiwasi.
because you have doubts.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ujue hizo ni dalili za hofu ya shetani.
Just know that is the fear of the devil.
Kukosa imani.
Without having peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa unakosa imani,
When you do not have peace,
hizo zote ni dalili za shetani.
that is among the devil's attributes as well.
Kwa sababu unapokuwa mahali hapa na huna imani,
When you're here and you do not have peace or faith, sitting down, pray to God so he can give you that faith.
ukae chini, muombe Mungu akupatie imani. Kwa sababu hiyo ni hofu ya shetani.
Because that is also attributes of the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pia unajihisi huwezi.
And also you feel like you are incapable.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapokuwa unajihisi huwezi kufanya kitu chochote, ujue hiyo ni hofu ya shetani.
When you feel like you're not capable to do anything, just know that is attribute of the devil as well.
Kwa sababu kuna muda, kuna watu wengine wanawaza kufanya vitu vikubwa zaidi,
Because there's time, other people, they think about doing big things.
lakini unajikuta unapoanza
But you find yourself once you start,
kunakuwa sasa kunakuja mambo ya kukuzuia,
there come things that block you or stop you.
mambo yanayokuogopesha.
Things that give you fear.
Ujue hiyo ni hofu ya shetani.
Just know that is the devil's work.
Wengine wanashindwa kusoma
Others do not want to study because of
kwa sababu ya kujihisi hawezi.
feeling that they are not capable of it.
Wengine wanashindwa kufanya vitu vingi, biashara nini,
Others fail to do other things like business
kwa sababu ya kujihisi hawawezi.
because they feel like they're not capable of it.
Hiyo yote ni dalili ya hofu ya shetani.
All that is among the devil's work.
Pia
On top of that,
inakufanya ukimbie vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
it makes you run away from the spiritual war.
Unapokuwa unakimbia vita ya kiroho,
When you run away from spiritual battles,
usiseme hiyo ni hofu ya Mungu.
don't say that is God's fear.
Ujue hiyo ni hofu ya shetani.
That is the fear of the devil.
Inataka ikufanye usifikie malengo yako wewe na Mungu wako.
He wants you not to reach your target. You and God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vita ya kiroho ni nini?
Who can tell us what spiritual battles are? Spiritual war.
Ningeomba mchungaji mmoja aniambie.
I would ask one of our pastors to assist in answering that question.
Ukisema vita ya kiroho, tunaenda katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10.
That can be found in the book of Ephesians chapter 6 verse 10.
Waefeso
Ephesians
6:10
chapter 6 verse 10.
Inasema,
inasema hivi.
So in the book of Ephesians chapter 6 verse 10.
Inasema hivi:
Read along.
hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipiga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa Injili ya imani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo cha wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote, pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufungua kinywa changu, ili nilihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekwenda kusomewa kirefu,
So that was an extended version of that.
lakini ninajua umekwenda kuelewa maana ya vita ya kiroho ni nini.
But I believe among that you have a chance to understand what spiritual battle is.
Unapokuwa umechanganyikiwa kwa sababu ya hii neno, unaweza kusoma kitabu hicho kilichosomwa hapo.
If you're confused about this word, you can refer back to the book of Ephesians chapter 6, verse 10.
Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani
The devil,
anapotaka kuzuia
when he wants to stop you or block you,
usifanye jambo fulani,
to not be able to do something,
usifanye jambo fulani kubwa,
to do something big,
hatumii pingu,
they don't use anything crazy.
bali anatumia hofu. Bwana Yesu asifiwe.
He uses worry and fear.
Hawezi kukufunga pingu
He won't close what you have.
wala hata kupiga,
He won't fight you or hit you.
lakini atakuhangaisha na kitu kimoja ambacho ni nini? Ni hofu.
He's just going to confuse you with fear.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hofu ya shetani
So, fear of the devil,
inatufanya turudi nyuma kwa vitu vingi,
it makes us step backwards in a lot of things.
inatufanya tusifikie malengo yetu,
It makes us not reach our goal.
inatufanya tusimshukuru Mungu ama tusimhudumie Mungu vile gisi yeye anapenda.
It makes us not thank the Lord accordingly or work for Him accordingly.
Ujue hizo ni dalili za hofu ya shetani.
Just know that is the fear of the devil.
Kitu cha kuwasaidia
Something to help us.
unapoona hali kama hizi,
When you see these things come upon yourself,
naweza kuomba usome kitabu cha Zaburi
I would ask you to refer to the book of Psalms
27
27,
sura ya kwanza.
verse 1.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapojihisi hofu ya shetani na kusumbua,
If you feel like the fear of the devil is distracting you,
ambacho ningekuomba siku ya leo,
what I would ask of you today,
tumia kitabu hiki kama funguo.
use the book of Psalms as a key.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pia bila kusahau maombi,
Without forgetting prayers as well.
kwa sababu tumeambiwa kwamba maombi ndiyo nini?
Because we've been told
Silaha.
prayers is our weapon.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Polisi anapoenda mawindoni,
When a police officer is on duty,
huwa kitu cha kwanza anachokumbuka ni nini?
the first thing that they remember is their weapon.
So ningeomba leo atuambie kwa sababu yeye ni polisi, si ndio? Kitu cha kwanza unachokumbuka pale unaposema leo nina kazi, kitu cha kwanza unachokumbuka kuanza kuchukua ni kitu gani?
Ndio. Ni bunduki yangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi Wakristo, silaha yetu ni nini?
And us as Christians, what is our weapon? Prayers.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapofikiwa na hali kama hiyo, unakumbuka kuomba kweli?
When this come upon yourself, do you remember to pray?
Kweli?
Do you?
Friends.
Bila kusahau kusoma neno hili ambalo ni Zaburi 27 sura ya kwanza.
Along, not forgetting to read the Bible and the book of Psalms chapter 27, verse 1.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hofu ni mbaya sana.
Worries or fear is a really bad thing.
Tena sana kabisa.
Really, really bad.
Hofu inaweza kufanya ukose nuru.
Fear can make you lose your life.
Hofu ya shetani sasa hivi.
The fear of the devil.
Sio ya Mungu, ya Mungu itakupa mwanga.
God's fear, when you fear the Lord, He gives you life.
Unapokuwa na hofu hiyo ya shetani,
But when you fear the devil,
inakufanya usifikie malengo yako.
it makes you not reach all your goals.
Nakumbuka siku moja
I remember once upon a time when we were in Africa,
tulipokuwa Afrika, nilikuwa na marafiki wangu wengi tu.
I had a lot of friends.
Sasa kuna muda tuliwahi kukorogana.
There was one time we had a collision.
Huyo rafiki yangu alikuwa ananizidi nguvu sana tu.
Now, my friend was stronger than me.
Alikuwa ananikunguta vizuri tu.
Yani, my friend was giving me a beating and a half.
Yaani nilikuwa sinong'oni kwake, akisema tu kimya.
When that particular friend said something, I was on the line.
Sasa kuna siku moja nilimkosea,
One time I've wronged my friend.
nikawa naishi na mashaka.
I started living with fear.
Sasa unajua alichoniambia?
You know what my friend told me?
Aliniambia kwamba hivi gisi umejikoroga kwangu,
My friend said, the way you've come to me,
hivi gisi umetaka vita na mimi,
the way you've want war with me, just know you, your way will be in heaven.
sasa wewe njia yako itakuwa mbinguni. Nikasema sasa njia yangu itakuwa mbinguni aje?
And I said, how can that be?
Nitatembelea mbinguni aje?
How am I going to walk in heaven? How?
Si tumewekewa udongo juu tutembelee kwenye udongo?
There's dirt here in the road so we can walk here.
Lakini cha ajabu nikaambiwa utembelee juu.
Surprisingly, my friend told me, you start walking up there.
Yaani nilikuwa nafika nikimwona ule, hata kama nilikuwa naenda bombani,
If I see my friend over there, if I was going to the well to get some water, I would reverse back.
narudi. Nakwenda kumwambia mama maji yamekauka.
I go to tell Mom there is no more water in the well.
Au saa zingine nakwenda kumdanganya
So sometimes I lie to my mom.
kuna mtu amekataa nisitenge maji.
Someone has said I can't take the water from the well.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona hofu?
You see what fear does?
Si wengine washawahi kuambiwa hivyo?
There's a lot of people who've been told that.
Kuna vitisho vingi ambavyo vinakuweka katika hofu.
There's a lot of pressure there. That puts you in a lot of fear.
Ujue hiyo ni hofu ya shetani.
Just know that is the fear of the devil.
Lakini nilipokwenda kusameana naye,
When we forgave each other, that fear was gone.
hofu ikawa imeisha. Maana mwili ulikuwa umeisha.
Yani, my body was calm.
Mimi sikuwagi na mwili mkubwa, lakini ulizidi kupungua kwa sababu tu nimeambiwa nini?
I do not have a big body. My body kept going smaller because I was told.
Hofu yangu ilikuwa kusema nimeambiwa nitembelee juu.
My fear was told to start walking up there.
Yaani nikimuona tu.
Once you see him, start floating.
Yaani bora hata ni change barabara.
You have to change your way and walk somewhere else.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na kitu kizuri nilichofurahia Afrika,
The one thing that I was happy with in Africa,
tulikuwa tunafanya tukitoka zetu shule
once we come from school,
kwaya,
straight to choir.
maana kule tulikuwa mbali sana na kwaya yetu.
Because where school was and choir was, there was a bit of a distance.
Tulikuwa mbali na kanisa sana.
There was a bit of a distance to the church.
Sasa nilichoshukuru Mungu, tulikuwa tunafanya tukienda kule, tunarudi usiku.
I thank God because once we left school, we go to choir, we came back late.
Nikawa nasema tungekuwa tunaimbia kwaya kila siku basi ili nikimbie huyo mtu.
I used to say, we have to sing choir every day so I do not meet with this person.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo yote ni nini?
Oh, that is fear.
Hofu.
Fear.
Hofu ilinifanya nipoteze mwangaza wa sura yangu.
The fear made me lose the light of my face.
Nilikuwa mwekunda nikageuka mweusi kwa sababu ya hofu.
I was very light and then I became like black because of fear.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mweupe mzungu.
Not like Muzungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo yote ilikuwa ni hofu ambayo ilinipelekea hofu,
Oh, that was fear that led me there.
ambayo ilikuwa ni hofu ya nani? Ya shetani.
That was the fear of the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa siku ya leo, wapendwa katika Kristo,
So today, our brothers and sisters in Christ,
kitu ambacho nimekuachia siku ya leo,
something that I leave you with today,
chagua kitu kimoja.
choose one thing.
Kubali
Agree.
Hofu ya Mungu inayokupeleka kwenye uzima
The fear of the Lord that leads you to life, or
au hofu ya shetani inayokupeleka kwenye uharibifu. Bwana Yesu asifiwe.
the fear of the devil that leads you to destruction.
Ni chaguo lako sasa.
The choice is yours.
Utaenda kwenye hofu ya Mungu au hofu ya shetani?
Are you going to fear the Lord or fear the devil?
Kazi ni kwako na Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Glory be to God. Praise the Lord.